Huyu ni bi harusi wetu, mke halali wa Kessy mwenyewe. Tumemtoa mbali sana. Safari ilikuwa ni ndefu kutoka hapa mpaka tukafika pale Majohe, tukamwoa mke wetu mpaka tukarudi naye tena hapa ndani ya Pugu ya Kinyamwezi. Shemeji, kwanza hongera sana kwa siku yako ya leo.
Asante.
Shemeji, leo ni siku yako kubwa sana. Ulivyosikia kwamba Kessy anataka kukuoa au ulijisikiaje?
Nipende kwanza kuwashukuru.
Ndio.
Na pia nilijisikia vizuri sana, maana ndoa sio kitu rahisi najua.
Kabisa. Maana hata sisi wengine tumeikosa.
Ehe, kwa nilijisikia vizuri sana, hata mwenyewe nilifurahia kwa sababu nilikuwa sipendi hivi tunavyoishi.
Ndio.
Kwa hiyo nilifurahia na nikalipokea kwa kama hivyo unavyoona. Kwa mwenyewe nimefurahi sana, yani nimefurahi, Mungu mwenyewe ndo anijua, kwa sababu mimi mwenyewe nampenda na naamini na yeye mwenyewe pia ananipenda.
Ni kweli kabisa. Kwa maelezo yake Kessy na kwa jinsi ameongea hapa huku akilegeza jicho, ina maana ana huba kubwa sana na wewe. Na pia shemeji, nataka uniambie nipe siri yenu ya kukaa kwa muda mrefu hivyo bila mtafaruku wowote na bila kukwaruzana makucha. Hebu niibie kidogo siri yenu wewe na bwana Kessy mpaka kufanya muda wote nyinyi mnakuwa watu wa furaha tu.
Kwanza niseme ni maelewano tu. Maelewano akiwa ndani ya nyumba, ikiwa hamna longolongo zozote, hamna kusikiliza kitu chochote nje.
Wapambe nuksi hao.
Ehe. Kwa hiyo yani ndio maana ametukuta tunaishi hivi mpaka tumekuja kufunga ndoa. Kwa hiyo kikubwa mno ni maelewano. Unapomuelewa mwenzio na yeye anapokuelewa, kwa hiyo inakuta iko hivyo. Lakini kukiwa hamna maelewano, hamwezi mkafunga ndoa wala hamwezi mkadumu. Kwa hiyo mimi naye tunasikilizana, tunaelewana, ananijua jinsi nilivyo na mimi namjua jinsi alivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona, ndio maana mpaka sasa hivi.
Inspector Kessy hana shida yoyote?
Hana shida yoyote, hata kama akiwa nazo najua kuzivumilia kwa sababu si nimeishi naye, namjua jinsi alivyo yeye. Kwa hiyo
Naweza kusema wewe kama nyani mzee, mishale mingi sana umeivumilia.
Nimevumilia mingi sana. Kwa hiyo yani hata akiwa na changamoto nyingine yote ngeni, mimi haiwezi kunishtua kwa sababu nimeishi naye na ninamjua jinsi alivyo. Kwa hiyo iko hivyo. Na hamna mtu yote atakayekuja kututenganisha. Labda ni mimi na yeye tukishakuchokana tu.
Na hamwezi kuchokana. Kwa jinsi ninavyoona nyinyi hamwezi kuchokana. Kila siku mtakuwa wapya.
Inaweza katokea, siwezi jua, lakini unajua.
Ndio.
Kwa sababu kama tumeweza kukaa kwa muda mrefu, basi yani tuseme
Yaani mimi na imani kwamba nyinyi mpaka mtakuja kung'oka meno, mnatembelea bakola upo naye bwana Kessy.
Na mimi na imani hiyo hiyo. Mimi na imani mpaka mmoja wapo atakapo
tangulia mbele zake. Shemeji, nataka kidogo na utoe neno moja kwa wale vijana ambao kama wewe, maana ni kijana. Kijana kama wewe ambao wanaogopa kufanya hiki kitu kama unachokifanya wewe na bwana Kessy, yani kuingia katika maisha ya ndoa, maana vijana wengi wamekuwa wakiogopa sana swala hili.
Mimi ninachoshauri kwa wale wanaokaa na wanaume na wale wasiokaa na wanaume ambao wapo kwenye mahusiano.
Ndio.
Wajaribu yani kuangalia yani mtu gani aliyekuwa sahihi. Na pia nawashauri wasiwe wanahangaika tu na wanaume. Waangalie tu ni mwanaume gani aliyekuwa sahihi na aingie naye kwenye ndoa. Kwa hiyo ndio ninachoshauri.
Naomba utoe maneno machache sana kwa mume wako bwana Kessy.
Nampenda mume wangu. Nampenda tena sana sana. Na yeye mwenyewe analijua hilo.
Huyo ni shemeji yetu Bi Zainabu. Leo hii ni umefanikisha siku yake hadhimu, siku ya kufunga pingu za maisha. Na nikwambie leo hii tumeanza kwa Kessy, kesho tutakuwa maeneo ya Nguvu Kazi. Pale Nguvu Kazi pia kutakuwa na shughuli ya ndoa katika familia ya Mpapalike. Zeni tarehe 27 na tarehe 28 tutakuwa maeneo ya Kisarawe. Familia ya Mkali, anafanikiwa bwana Mkali kumcheza binti yake Biwalda.
Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya vibe, na imani hata kesho tutakuwa naye Inspector Kesi hapo nguvu kazi, na pia na imani tarehe 27 kwa niaba ya kukamilisha ulinzi ndani ya Kisarawe naye atakuwepo. Nikukumbushe tu usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Tukutane katika vipindi vingine. Nyuma ya kamera yupo director by Kibindo. Chao.